Mvua kubwa iliyoambatana na upepo inayoendelea kunyesha imeharibu makazi ya watu na miundombinu ya barabara jijini Dar es Salaam. Wakazi wa Tegeta na Mbezi Beach wamesema wapo kwenye hali mbaya baada ya maji ya mvua inayoendelea kunyesha kutuama na kubomoa makazi yao.
Maji yanajaa. Mimi kipindi naamka sasa, kitu cha kwanza nilichokuwa nakifikiria niweke japo hata vitu ndani vikae juu. Kuna kamba zangu nilikuwa nimenunua hivi nifunge niweke godoro juu lielee, alafu mambo mengine yaendelee. Sasa kipindi ndo nahangaikia huku, maji tayari yashaingia ndani. Kuingia ndani ile tunaanza kuhangaika hangaika, hawa jamaa walikuwa wamelala chumba hiki. Tumewashtua, kuwashtua wao, tulivyowashtua wao walivyonyanyuka, walinyanyuka moja kwa moja, na yule jamaa yule chumba kile pale, yeye aliondoka na mke wake mapema. Umeona? Sasa mimi kipindi hicho nimeshikwa na bumbuazi, yani nimetoka kwenye usingizi. Kwenda kuja hapa maji tayari yako humu. Alafu najua hii njia hii hapa kuondoka na maji, kwa sababu maji huwaga yanapita kwenye mitaa hii hapa, ni yanakuwa mengi. Nikamwambia Maavi, tukiondoka na mtoto tunampoteza. Acha ngoja tumshikilie hapa hapa. Nikaa nimemshikilia hivi yani. Nimekaa hapa nikaa najua kabisa hii mvua ikija kuisha maji yataondoka. Ndio tumekaa hivi moja kwa moja mida mida tunakaa nini mpaka kuna kipindi ikaonekana sasa kama nguzo ya kushikilia hamna, ikabidi sasa nivunje. Nikavunja hapa kidogo ili wao washikilie sasa hivi, nikapiga hivi kuvunja hivi, wao wanashikilia, wao ndo walikuwa yani wameshikilia mikono yote, mimi nimetumia mkono mmoja.
Lili Mwingila ni mjumbe wa shina namba 4 mtaa wa kwetu. Asali tuliyopata eneo hili ni asali kubwa sana. Kwanza barabara imekatika, hakuna mawasiliano ya kutoka huku Kunduchi Mtongani kwenda huko Bahari Beach mpaka Ununio mpaka Bagamoyo, mawasiliano yamekatika kabisa. Kwa asali ni kubwa sana. Pia watu nyumba zimeharibika, watu nyumba zao zimesombwa na magari, zimesombwa na maji. Halafu pia watu wamekufa. Magari ya watu walikuwa wamepaki hapa, kama hapa ni eneo la garage. Magari yalikuwa hapa yote yamesombwa, yameenda na maji. Na watu wako katika hali mbaya sana.
Na je, watu waliokufa wamekufa ni wapi? Ni maeneo gani?
Watu waliokufa wametoka kwenye majumba, wamesombwa na nyumba kutoka huko juu, daraja la huko juu. Wamesombwa na nyumba ndio wamepita kwenye haya maji, wameenda na maji.
Je, kuna miili imepatikana?
Miili bado haijapatikana, ndio wanashughulikia.
Swala la mvua kuwa nyingi lilikuwa projected. Sio swala ambalo limetokea kwa ghafla, ni swala ambalo serikali imekuwa ikitangaza mwaka mzima kwamba kutakuwa na mvua si za kawaida. Sio tukio ambalo hatukulitarajia kusema kweli, kwa sababu imetangazwa kutakuwa na mvua zisizo za kawaida na zimeendelea, zimeleta madhara mengi kule Manyara na mambo mengine. Lakini usiku wa leo ndio imekuwa devastation kwetu hapa, kwa maana kwamba hii daraja la hapa kwenda Bahari Beach limeondoka na kule Mbweni JKT imeondoka, na mimi nilikuwa nimejenga daraja kule kivuko nacho kimeondoka na maji. Lakini cha kushukuru sana mkurugenzi mkuu wa TANROADS ndugu yangu Besta ameshafika hapa mapema sana na ameshatuma watu kwenye position kule kote kule JKT na hapa kwa ajili ya kujaribu kuanza process za kurescue hali hii, na tayari wamesha engage wakandarasi wawili wako hapa tayari kuanza ku fill up na kujaribu kusaidia kwa emergency. Lakini nataka nitumie tu nafasi hii kuambia wananchi wakae mbali na banks za mito na sehemu hatarishi. Kuna sehemu ambapo nguzo za umeme zinaondolewa na maji. Kwa na washauri wananchi badala ya kukaa na kuanza kushangaa, ni vizuri wakae mbali wakati serikali inajaribu kufanya response za haraka za kuondoa kwenye calamity. Kwa hiyo wananchi na washauri wakae mbali kabisa na mito au na banks za mito na nguzo za umeme, wakae nyumbani kwa ufupi, wasiende kushangaa shangaa alafu tukawa na madhara mengine. Vinginevyo tunashukuru serikali, mkurugenzi mkuu wa TANROADS pamoja na wengine wamerespondi kwa wakati na wanalifanyia kazi.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ametoa pole kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wamekumbwa na mafuriko hayo baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha barabara kukatika na kukatisha mawasiliano.
Nitumie nafasi hii kuwapa pole wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Kakangu Albert Chalamila pamoja na wana Dar es Salaam wote. Tunawapa pole kwa changamoto ya mvua kubwa ambayo imenyesha kuamkia leo, ambayo imeharibu miundombinu mbalimbali katika barabara zetu na mitandao yake kule Dar es Salaam, barabara za TANROADS na TARURA.
Nimemwelekeza Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya, hivi ninavyozungumza yuko njiani anaelekea Dar es Salaam ili aweze kuungana na mtendaji mkuu wa TANROADS pamoja na timu ambayo nilielekeza asubuhi kufika mara moja maeneo ambayo mawasiliano ya barabara yamekatika ili tuanze kuchukua hatua za haraka kuhakikisha mawasiliano yanarudi na wana Dar es Salaam wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi. Niendelee kuelekeza TANROADS kushirikiana na TARURA katika mitandao ya barabara kwa Dar es Salaam, lakini nchi nzima, kwa sababu mvua za El Nino zinaendelea kunyesha. Kwa hiyo kwa ushirikiano ambao tuelekezana na kama tulivyoshirikiana kule Hanang, basi nataka kuona TANROADS inaendelea kushirikiana na TARURA kuhakikisha tunaendelea kujitahidi kwa kila hali ya mali, pamoja na changamoto za mvua zinazoendelea na ugumu na athari za mvua za El Nino. Tumemwahidi Mheshimiwa Rais na kwa maelekezo yake tutaendelea kufanya kila aina ya jitihada iliyoko chini ya uwezo wetu, chini ya TANROADS na TARURA kuhakikisha Watanzania wanaendelea kupata mawasiliano ya barabara kwa kadiri Mungu atakavyotujalia. Haya ni majanga ya asili. Mvua ni fursa, mvua ni rasilimali. Kwa tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mvua hii, lakini tuendelee kuchukua tahadhari kama Watanzania, na kwa upande wa serikali tutaendelea kufanya kila aina ya jitihada kuwahudumia Watanzania kwa kuwarudishia miundombinu ya barabara inayoharibika.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.